Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia dada mmoja ambaye ni mfanyakazi wa kazi za ndani kwa tuhuma za kumuua mtoto wa bosi wake ambaye anafahamika kwa jina la Tifan Oswald mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu, ambapo taarifa za awali zinadai kwamba aliuawa kwa kunyongwa shingo, ambapo jina lake mpaka sasa hivi limehifadhiwa. Taarifa za awali zilizotolewa na kamanda wa polisi mkoani Arusha Justine Masejo zinasema kwamba binti huyo aliajiriwa miezi 2 iliyopita akitokea mkoani Mara, ambapo jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi ili kubaini chanzo halisi cha tukio hilo.
Nawafahamisha kuwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika maeneo ya Olasite katika jiji la Arusha, mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka 1.5 ajulikanaye kwa majina la Tifan Oswald aliuawa kwa kunyongwa shingo na msaidizi wa kazi za ndani ambaye jina limehifadhiwa, aliachwa nyumbani na mtoto huyo. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa binti huyo aliajiriwa miezi 2 iliyopita akitokea mkoa wa Mara. Jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Mtuhumiwa kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi kuweza kufahamu chanzo cha maamuzi yake hayo. Na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi ya mashtaka kwa maamuzi ya kisheria. Nitoe wito kwa wazazi na walezi kufuatilia mienendo ya wasaidizi wao wa kazi za ndani kabla ya kuwachukua ili iweze kuwasaidia kufahamu tabia zao za kina, na pindi wanapowachukua wasaidizi hayo ili yasiweze kutokea madhara yoyote kwa familia zao wanapokuwa majumbani. Asanteni sana.